Bright, ukisema timu ambazo zina fomu nzuri kwa sasa hivi, utamtaja Man City, utamtaja Arsenal, utamtaja Man U, utamtaja Liverpool, utamwongeza na Brighton.
Yes.
Brighton ana mechi mbili ameshinda vizuri tu na sio mechi rahisi. Kashinda mechi dhidi ya Brentford na juzi tena ameshinda against nani? Ni Newcastle alikuwa na Nottingham Forest, na zote ameshinda akiwa anacheza mpira.
No, Forest. Yeah.
Arsenal game mbili za mwisho amemfunga, kashinda dabi zote, kamfunga North London Derby Spurs, kamfunga Chelsea
Spurs.
Yes.
goli 2-1. Kwa hiyo ni game ambayo unakutana na watu ambao wote wako kwenye fomu nzuri, kwa sababu nyuma Brighton kapoteza mechi tatu mfululizo.
Yeah.
Baada ya hapo kageni mechi mbili mfululizo, means ile confidence ipo. Na Brighton yuko kwenye nafasi ambayo sio kwamba anataka sana kucheza, ana European football anaiwaza.
Yeah, hiyo ndo shida sasa na yenyewe ilipo.
Ilipo, na shuki chini zaidi, kwa hiyo yuko pale tu kutafuta pointi zake aendelee kudaldali anapopataka. Kwa hiyo unaenda kucheza na mtu ambaye hana pia la kupoteza na yuko nyumbani. So mimi nafikiri game itakuwa ngumu na nzuri kwa sababu Brighton sio mtu wa kucheza low block. Ukitaka game iwe mbaya kwa Arsenal na iwe haitazamiki kwa uzuri kama wewe sio shabiki, ni game ambayo Arsenal wanakutana na timu ambayo inacheza low block.
Kwa mashabiki wa Arsenal.
Lakini Brighton sio mtu wa kucheza low block, so Arsenal atashambuliwa sana na Brighton pia atashambuliwa sana.
Yeah, atashambuliwa.
So ni mechi ya kuitazamia vizuri tu, itakuwa sio ya upande mmoja, lolote linaweza kutokea kwa sababu atakayem outscore mwenzake ndio huyo huyo. Na Arsenal sasa hivi clean sheet imekuwa story, game karibia nne mfululizo anashindwa na clean sheet.
Hiyo ni fixture ya magoli mengi tu always.
Yes.
Kwa sababu timu zote zinapishana.
Game Time tuonavyo sisi.